Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake, kwa mapenzi yake na kwa utukufu wake na kwa namna anavyokupendeni amefaradhisha mwezi huu kufunga mwezi wa Ramadhani. Ni huruma yake tu, angeamua akaufanya ukawa haupo, lakini akataka Ramadhani iwepo ili na we upate cha kukusaidia angalau kinachofanana na waliokutangulia. Bila Ramadhani we huna maana, huwezi kulingana na waliopita. Kuna watu wamefanya kazi ya kutafuta radhi ya Mola wao, wewe na wao kajanahi baudhin, ni kama ubawa wa mbu tu, lakini Mungu amekupenda na wewe akafaradhisha Ramadhani hii saum katika ummati Muhammad ili na wewe usogee kidogo. Anataka uwe mcha Mungu. Baada ya kuwa mcha Mungu iweje? Uende ukaingie peponi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Mola wetu tunakuomba ututie peponi sote siku ya Kiyama. Wewe ndugu yangu Muislamu ambaye hapa ulipokaa umetimiza miaka 60 umri wako, na nakuoneni baadhi yenu mnatimiza miaka 60 umri wenu. Ikiwa umebahatika miaka 60 toka uzaliwe, toa ile miaka 15 ya kabla ya kubaligh, ile miaka ya utoto, utakuwa umepata Ramadhani za wajibu 35. Yani kuna mtu hadi leo Mungu amekukirimu Ramadhani 35, zote zimekukuta hai na zote zimekupita, na Allah amekupa na hii ya mwaka huu. Hii itakuwa Ramadhani ya 35. Hisabu ndo hiyo hiyo tu, uliye na miaka 50 utapiga hesabu mwenyewe. Una Ramadhani takriban 25, mwenye miaka 40, mwenye miaka 30, utakiona kijifurushi cha Ramadhani ambazo Allah kakukirimu nazo mpaka leo. Na kila Ramadhani iliyokupita lengo lake ndio hilo hilo, la'allakum tattakuna. Yani una Ramadhani 35 zilizoletwa zikutayarishe ili uwe mcha Mungu. Ramadhani 35 Allah amekukirimu ili uwe takii. Sasa mbona mpaka leo hujawa? Yaani umefanya mazoezi miaka 35 alafu huwezi mechi yoyote kucheza. Miaka 35 umeingia mafunzoni we. Haya sasa bana jam umeshindwa. Na mwingine una Ramadhani 10, Ramadhani 20. Sasa ulitakiwa uwe haupo. Kwa nini hadi leo upo hapa? Ramadhani zote hizo. Watu wakubwa waliopita kabla yetu ilikuwa inawatosha Ramadhani moja tu kuwatia peponi. Ramadhani moja tu ikipita hiyo, akifa yeye peponi moja kwa moja. Wewe una 35 kweli, una 20, wewe ushafunga Ramadhani 30 kweli, na mpaka leo sikwambii kwa matendo, sikwambii kwa hata alama tu kwamba huyu mcha Mungu, hata hamna. Yani hujulikani kama mcha Mungu hata ukitizamwa tu. Ya subhanallah, nasalullah salama. Hakuna hata alama ya takwa. Sisemi alama ya takwa, kuna wengine hata alama ya Uislamu pia. Yaani ukipita barabarani watu hawajui kama sasa anapita Muislamu. Walikuweko watu kwenye hii dunia, akipita watu wote wanaona Muislamu yule. Yaani mtu yeye anakuwa kama ndo Uislamu wenyewe. Wewe hata alama huna hiyo ya Uislamu, sikwambia ucha Mungu na Ramadhani zote hizo.